Sasa kuna kitu wengine watu wanajiuliza sana kwenye mitandao ya inakuwaje TV ambazo ziko hapa kambini Nyarugusu wanafanya upendeleo kuliko kuchukua watu wengine ambao wana vipaji vyao, wanaegemea sana kwa upande wa ndugu. Sijui kama wewe unaweza ukasemaje hapo, yani kama wewe hapo, wewe si ni yani haukosi wa ndugu, utakuta pale kuchukua mtu mwingine ambaye tu ana kipaji chake, wewe unaegemea tu kwa upande wa ndugu.
Ndio. Ndugu.
Labda unaweza ukawaelewesha watu hapa watazamaji kuhusiana na swala kama na hilo.
Ya hapo cha kuelewesha nafikiri ni vizuri sana na inapendeza sana kwa swali lako. Ni kusema tu inatakiwa tu tujicontrol na tujielewe, kwa sababu utakuja kujikuta mtu ana kipaji chake lakini unamfelisha huyo kipaji ili uende kupatia ndugu. Naweza nikasema sio vizuri kwa sisi mahosti tujishauri kwa hicho.
Yeah.
Sisi tunaweza kusema pale Alexander TV dada hatuna hivyo. Ya kuna wengine kwa sema labda yule Alexander na Mwagasombe wanakaa mtoto wa mjomba na washangazi sijui nani nani hivi, lakini sisi tunaga tofauti, tunaga tu marafiki.
Yeah.
Na wote ambao tushawahi kuwaweka pale Alexander TV, kuanzia mashuta, kuanzia wengine mahost ambao wanafanya kazi pale, hakuna ndugu, wote ni watu ambao wanakuja kuomba kazi na tunawakubalia wanafanya kazi basi.
Yeah, maana walikuwa wanaongelea sana ya.
Lakini kwa wale ambao wana mazoea ya kuwa na hizo hali ya anamfilisha yule ambaye anajua ili tu aweke ndugu mwenyewe pale tu inakuwa ni kiburi, afanye kazi na washauri waache vitu kama na hivyo.
Yes.
Hii tunashauriana kama watangazaji, yani tuache hicho tu, tunashauriana, tunaangalia huyu ana kipaji tumchukue ili kempo yetu tuweze kufika mbali zaidi. Tuna vipaji wana, tuna vipaji yeah.
Yes. Yeah, kwa sababu watu wanaongelea swala TV nyingi hapa wanaangaliana ndugu kwa ndugu.
Hiyo ni kweli tunaiona.
Mfano inaweza kuwa ni King Villa, utakuta ni wote wanajiana pale ni wandugu.
Ni ndugu.
Yeah, kitu kama na hicho utakuta ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, wanajiana jana pale. Ukikuja kuangalia watu wanasema eti sijui Alexandra, wanakuwa wanatafutana wao kwa wao ndugu wa ndugu hivi. Unaona? Ukija kuangalia sijui Mwagasombe naye ni ndugu. Yeah. Umewafafanulia vizuri kutokana na nini walikuwa wajui kama Alexandra mwenyewe ni alikuwa tu ni rafiki.
Ya rafiki.
Yeah. Wanaweza kuja kusema yeye si ni rafiki ni ndugu. Yeah. Labda unaweza kuwaelewesha kidogo hapo utofautisha wa ndugu kama vile na rafiki.
Ya nafikiri wanasemaga ndugu ni rafiki, na kama kuna urafiki ndio ule ambao ulikuwaga mimi na Alexander tukaianzisha hiyo TV na watu wengine tukaanzisha TV ya Alexander TV. Lakini tofauti na wale ambao walikuwa waanzilishi wa Alexander TV, kulikuwa Lamcd, kulikuwa Brother Bennett, kulikuwa Alexander, kulikuwa mimi The Future, au ndio waanzilishi wa Alexander TV.
Yes.
Tofauti na hao ushakuwa watu wengi pale Alexander TV.
Yes.
Na wote hakuna hata ndugu, na hao ambao nimetaja hapo sio ndugu. Ni vitu kwa tunatafuta kama rafiki, tulianzisha kama rafiki. Lakini sasa wote ambao tunajiongezaga sasa eti huyu anakuja kuomba kazi sio ndugu. Kuna mahosti wengi sana pale Alexander TV. Na sasa hivi kila mtu ako kivyake, kila mtu ana familia yake, kila mtu anaishi kivyake kabisa.
Yes.
Ya kwa tuache yale mambo ya ubaguzi, huyu ni ndugu anapata nafasi afu hata kwa anafanyia TV yake, na hivi inafirisha TV nyingi.
Yeah.
Kwa unakuja kujikuta mimi huyu ni mtoto wa shangazi yangu, ni TV yetu bwana. Kwa sitakuwa na mudi au ile kusema kufocus na kazi, kwa najua mwisho wa mwezi nitapokea. Ni ndugu yangu.
Hicho kinafelisha sana hicho.
Lakini TV kikuwa unaenda unachagua wale watu ambao anahitaji kazi afu sio ndugu, ana focus, anajua nikicheza hapa labda kesho nitakuja kufukuzwa kazi, na hapa napata kidogo yangu ambayo nakula na familia, napata kidogo ambayo inanipatia riski, hata videmudemu pembeni vinaniheshimu.
Yeah.
Kwa hiyo inasaidia sana kwa Alexander TV ipo, kwa maana sisi tunaga tupo serious na kazi.
Yaani ni yule mtu ambaye ana kipaji chake mnachukua.
Ndio tunachukua, na ndio maana unaona Alexander TV iko juu, tusifichani. Alexander TV kwa hapa.
Labda ungewaambia kwenye Alexandra TV labda kuna mahosti wangapi sasa hivi?
Alexander TV kuna mahosti wengi sana, lakini nitawataja pale. Alexander TV kuna Alexander pale, kuna Mwagasombe, kuna Moskambi, kuna Ismakani kwa sasa hivi.
Yes.
Lakini inbox kuna wengine ambao kidogo wanafunzwa kazi. Na hao ambao wanakujaga inbox ni wale watu amejisikia mimi nahitaji kufanya kazi moja kwa moja, sisi tunampatiaga anza kujifunza kazi, tunaanza kumfundisha kazi.
Akiingia tu mara moja tunakuja kuona hapana, sisi tunahitaji wengine, tunaandika sasa kule ni status au tunatoa tu matangazo yetu sisi wenyewe, tunamwambia tunahitaji watangazaji hapa Alexandra TV.
Yeah.
Na kuna wengine ambao wanakujaga, wengi wanakujaga, ila unakuta tunasema tunahitaji tu watangazaji wawili.
Yes.
Ndio hivyo gisi na kuaga, lakini pia sisi tunaishi kwa mkataba. Unaweza ukafanya eti nitafanyia Alexandra TV mwaka, wiki, miezi mingapi, inawezekana. Lakini sasa kutokana ukipenda ndio unaishi milele na milele pale. Yeah, ndio hivyo ndugu yangu.
Safi sana, umeongea vizuri. Labda wangepata kujua, kwa sababu unajua hizi kazi zinakuwa za kificho sana kwa upande wa kulipwa kifedha. Labda wangejua waga nyinyi mahosti pale kwenye Alexandra TV mnapokea hela, yani kipato cha shilingi ngapi?
Ya, hiyo ni kweli. Kwa upande wa kupokea pesa, watu wengi wanaona ficha. Hata mimi itakuwa ni ngumu sana kwa kuongea, lakini itafafanua kidogo hata kwa umbali. Mimi naweza pia kusema tu pale Alexandra TV kuna tofauti na zingine TV kwa upokeaji wa pesa. Kutoka tunajituma na tupo serious. Sio labda nataka kwingine TV ndasikiliza wanapokea hivi, lakini tunakuwa tunasikia hiyo ambayo nasemaga kwa chongo za masikio. Nasikia na kutoa watu wanalalamika. Nipokea 30,000, nipokea 50,000. Lakini sisi hapo kote pa 50, 70, sisi hapo hamna, hatujafikia hapo, tunapita hapo. Na ndio wale watangazaji ambao wako chini yangu. Lakini kama Mwagasombe, kama kiongozi, kama CEO, shakuwa mbali sana, lakini siwezi nikasema sasa niseme ni kiasi fulani. Lakini nasemaga tu kifupi, nisema tu hatupendani binadamu, na ndio maana
ungesema kifupi kwa sababu wapate ule motisha kusema achana mimi nijitume, yani wasikie wivu. Ndio hela ambazo wanazipataga hizo, achana mimi nijitume, labda naweza kupata nafasi kwenye Alexandra TV.
Hamna, si unajua binadamu hii inawezekana, lakini binadamu ukiongea basi anasema anajitapa. Sasa hiyo ndio nakimbiaga mimi, ndio tunakimbiaga sisi kama Alexandra TV, lakini kwa TV ambazo zinapokea hela nzuri, Alexandra TV ipo.
Yeah, ipo.
Ya, na nafikiri ndio ya kwanza.
Ndio ya kwanza.
Ya, kwa sababu nyinyi mkiona maendeleo ndio pesa, ndugu yangu. Ndio pesa. Na ndio maana nasikiaga hata nasemaga nikisikia nasema nitoga Messi Mwagasombe nafika mpaka mwisho wa Roma ni Katolika ndo wanaitaga Maria Sombe, na Mwagasombe kwa hapa kwetu ndo alfa na omega, funga na kufungua kwa hapa kwetu. Yaani mimi ndo funga na kufungua, ndo mimi ufunguo. Yaani kusema kempo nimefunga na funga, nikifungua na fungua.
Hatari.
Lazima ile inaonyeshaga kuwa tunajituma kikazi. Na kama tunajituma tuna uwezo wa kufelisha hii kempo na tuna uwezo wa kuichangamsha. Ya, kama hapa tulikuwa tunasimama kidogo, naweza kusema tulikuwa ilikuwa imefeli kempo.
Kempo ilikuwa imefeli na ni kweli, yeah.
Lakini sasa hivi tena ishanoga.
Maana kuna baadhi ya wasanii walipokea Alexandra TV kwa shangwe na furaha. Yaani imeonekana kumbe kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanapendelea sana Alexandra kurudi.
Kwa kutokana hivyo sasa ile bidii ya kazi, bidii ya kazi na ndio pesa. Kwa hauwezi kwa kuna bidii ya kazi afu unapokea hela ya ufifu. Kwa unapokea hela nzuri na ile hela nzuri na kupatia bidii ya kuweza kufanya kazi zaidi. Kuna kusikia tu 11, 12 ushatamani kama uoge uende kazini. Nikutakuwa unaona kipato kiko vizuri.
Kiko vizuri.
Lakini sasa nikisema nitaje, muita hapa ucho. Hii baki ubabibi sasa bora nakaa kimya.
Ya, kutokana na uhosti wako unakuwa tofauti na wengine hapa kambini Nyarugusu, watu wanaongeleaga hivyo, wanapendeaga yani ile uhosti wako. Ya, unakuwa mchangamfu sana, utakuta unaongea na watu nini, wanacheka vizuri, yani mnakuwa fresh. Ndio maana muda mwingine vipindi vyako waga vinafuatiliwa sana hapa kutoka kambini Nyarugusu. Ya. Sasa hivi unaweza kuwaambia watu role model wako, unaona role model wako ambao unakuwa unafuatilia sana zaidi. Yani ukapendelea ku host wake. Anakuwaga nani? Labda unaweza ukawaambia watu anakuwaga mtu fulani ya ambaye ulimfuatiliaga eti fulani, kwa sababu ukiangalia hata msanii utakuta Ruga anafuatilia msanii fulani. Usishangae Ruga anamuiga msanii hapa kwetu Tanzania. Ya. Kwa hiyo labda wewe unaweza ukawaambiaje watazamaji wa Rojo Brand TV?
Ya, kwa upande wa vipindi kuwa na show labda ninakuwa nimemuiga nani, inawezekana. Bali naweza kusema tu kuna jamaa fulani, sema tu kidogo jina imenikimbia, kwa maana simfuatiliagi sana. Ila nani pendeleaga sana vipindi vyake, kwa maana alikuwa na vipindi vya show. Ya, sema tu kidogo jina limenikimbia, kwa maana siku nyingine namfuatilia sana. Kwa niliona mara moja nikasema kwa nini mtu asiende na style zile za Za show show. Kwa ndio nilikuwa nimejiongeza mwenyewe, lakini pia tu mashauri yalikuwa yanakuja kwa watu tofauti tofauti. Kuna wengine kiongozi wetu ambaye anaitwa Gadako, zaidi sana anaishi Dar es Salaam huko. Ya yule jamaa naye alikuwa ananishauria sana kuhusiana na niwe na vile vipindi vya show show. Kwa nilivizoea taratibu taratibu, ilikuwa inanipa changamoto mpaka nikazoea, mpaka sasa hivi nishaanza kujiongeza mwenyewe sasa.
Sure.
Kuna kile kitu unakizoea, afu kikizoea sana, afu unakuwa unajiongeza.
Unajiongeza wewe mwenyewe.
Ya.
Ya, na ni kweli kabisa.
Lakini kwa hapa kwetu sijaiga, yani hapa kwetu sasa kambini ni sijaiga mtu yoyote yule.
Yes.
Na hakuna mtu ambaye anakaa vile vipindi vya show show vile, ni ngumu sana, lakini nawaambiaga kuwa katika maisha ushirikiano ni kitu kizuri. Kwa hiyo ambaye atajisogeza kwangu na mimi nitamwambia hapa tunaga ni hivi hivi vitu ni kujiingiza kwenye mood hivi na mambo yanaenda.
Asante sana.
Basi ya.
Ya, na ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, tukiwa na Mwaga Sombe, labda neno la kwenda kumalizia kwenye TV baadhi baadhi ambazo ziko hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Ya labda niongee kidogo na ma TV. TV zote za hapa kwetu nazikubali sana, nazipenda sana. Kwa kuanzia TV zote za hapa, nikisikia tu fununu kumekuja TV, cha kwanza nataka kwa kusubscribe, kwa sababu niwe napata update zao, niwe nawafuatilia, niseme kweli kweli hawa wanakuja vizuri. Na ni vile sisi hatuna ushirikiano, sisi kama TV tunaishi kama vita vita, lakini tulikuwa tunaishi vizuri, labda ingetusaidia sana kuwa tunaonyeshana 1 2 3, ukipita hapo utatoboa, ukifanya hivi utaenda vizuri, lakini ile kufika labda ungali mchanga ushapanda bega hivi sasa, ile kidogo inazingua, unaona. Na wanasemaga kuwa wewe ukiwa mtoto mdogo unatakiwa ujiunge na wale makongwe, sio vijana, natakiwa najiunge na wale wazee, ile mbembe tende umuungana wazee, utajua vitu vingi sana. Kwa tuache kujikuta jamani, kwa maana sisi tunajisikiaga Alexandra TV, tunajisikiaga kuwa tuna uwezo wa kuweka mahosti chini na tunaongoza, tufanye hiki tufanye hiki, tutatoboa zaidi.
Yes.
Lakini ile ni Mwagasombe huyo, ni Alexander huyo, ni fulani huyo, kwa ni vitu ambavyo vinakuwa vinaturudisha nyuma. Lakini tambua hivi, bila mwingine hauwezi ukajua. Kwa tuwe tunajishusha, kama ni Mwagasombe anajishusha kwa mwingine ili apate kujua zaidi. Ila nawapenda sana TV za hapa kwetu, naipenda Alexander TV, napenda TV zote za hapa, na napenda maendeleo yetu kuanzia sisi pamoja na wasanii wetu. Ya, nafikiri kwa upande wa TV naweza nikasema hicho tu.
Yeah. Asante sana ndugu. Yeah. Nahisi nimesikia kitu ambacho kimetoka kwa Mwaga Sombe.
Ya.
Ya, tuko naye hapa kwenye Rojo Brand TV. Ya, amezungumzia ya kwamba TV nyingi hapa zinakuwa na ule msongamano, utakuta kutetana tetana, vitu kama na hivyo, tunatakiwa kupendana. Ya, yeyote ambaye amesikia kitu ambacho kimetoka kwa Mwaga Sombe, basi inatakiwa ikuwe funzo kwake. Zidi kusubscribe Alexandra TV, Rojo Brand TV. Kwa ushirikiano wenu mtapata vitu vikubwa vikubwa hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Ya.
Hii ni Rojo Brand TV.
Rojo.
Asanteni sana.
Ya.